Hapa ni Kambululu, hapo kwa kunakufa sana sana kabisa. Hapa tumeona hapa umetusaidia sana kabisa kujenga hapa. Juu na meme gari hapa zilitafuta ishia hapa. Eh bwana, tunaona hapa walitusaidia sana, wakiendelea hivi hapa itakuwa ni sambamba kabisa.
Mimi sa vile mkazi wa Kambululu, mimi na féliciter kwanza gouvernement yetu kuona gisi wale tutumia Office des Routes na kia réhabiliter ifasi ilikuwa inaharibika, juu magari zilikuwa tena zipitake tena hapa mzuri. Batu balikuwa banasouffrir mu quartier juu ya magari ziko mingi zinakosa passage, chakula ikakuwa sa vile nakosekana juu wakati gari inakosa njia na chakula hakuna kwa batanunulia kusudi ifike kwenye wengine bataweza kupata. Tukakuwa na huzuni mingi sana, lakini wakati tunaona Office des Routes wanakia jenga hapa, tukasikia tunashukuru sana. Mungu ababariki sana. Jumbe mimi zituma ku gouvernement ni doléance ba malalamiko, bashikazi batusaidie sana, isikuwe ni hapa ko peke njo kwenye batasaidia, bashikazi yenyewe nafasi yenyewe inaharibika nako baone kama banaweza kupa intervenir juu tungali na mamilieux za mingi zenye ziko mubaya sana zinaharibika, inalomba watusaidie tuone kama nazo zinaweza kuwa mzuri kusudi passage ikuwe, magari zikuwe zinapita za kwenda Goma Bukavu.
Mina ishi hapa Kambululu. Mina furahi sana kuona hii muradi ambao walitusaidia nao ya kutengeneza hii barabara yetu. Kwa juu barabara ilikuwa imeharibika hapa sana, tulikuwa napata shida sana, lakini mimi nafurahi kwa wakuu ambao walitia mawazo pamoja kusudi watutengenezee hii barabara yetu hapa.
Hapa tunaona vraiment au moins hivi wanasaidia juu hapa tulikuwa tunateseka sana juu ya kupita. Tunasema hivi watusaidie à partir ya huku ngambo za Minova juu mvula ikinyesha kule hakuna fasi moyen ya kupita hakuna.
Mimi niko mchuruzi wa makala, lakini hii barabara ya hapa njo wapi Kambululu, barabara hapa Kambululu vraiment inatutesa na fasi moya huku mbele ngambo za Nyamasasa nako kuna katika sana vraiment.
Kambululu.
Serikali ya Kongo tusaidie tengeneze hii barabara juu tunakosa kama gouvernement iko nafaa nini, vraiment tusaidie tu, sie kilio tu kia bakongomani tunapenda batengeneze tu hii barabara kutoka Minova kwenda Bukavu. Vraiment tunasema asante juu ya kujenga hapa Kambululu, tunafurahi sana kabisa, tunaangalia serikali ya Kongo inajikaza kutusaidia.
Kambululu kabisa, Office des Routes najikaza sana na Mungu aisaidie sana, endelee kututengenezea barabara. Mungu tena wasaidie mutupitishie barabara hapa chini ya Kitalimwa juu inaharibika sana, wamotari wanahangaika sana pale. So, pale Kitalimwa hakuna kuna motari, kuna gari, kuna nini, mtu sana pita pale labuda banezi beba hata kumugongo juu ya matope. Yu mtujengee tu barabara pale Nyamishonga. Asante sana kututengenezea hapa kwa Kambululu, na tusaidie kwa kujengea hapa Nyamishonga.
Hapa ni Kambululu ku chantier ya Office des Routes kwenye wako wanatusaidia kutengeneza barabara yenye ilikuwa inaharibika. Mimi ni chef de quartier wa hapa, niko représentant wa chef de sous village hapa na représentant pia wa chef de village wa Rushushu. Kazi inaendeka vizuri na mimi nafurahi sana. Kulikuwa naharibika zaidi, alafu mimi naona mambo iko naendelea kubadilika par rapport ya jinsi kulikuwa, na tunafurahi zaidi. Ujumbe ni kusema kama par rapport ya hii kazi yenye inafanyika hapa inatufurahisha, na kuko fasi zingine zinaharibika nazo tufikishie habari kila fasi kwa kunaharibika nako baende bana intervenir pour que tuone kama kunaweza kuwa amélioration kesho wala kesho yake circulation ikuwe libre.